Kwa majina naitwa Mike Makarina. Leo hii nimekasirika na nimesikia sijafurahia. For now mimi niko kwa serikali kwa miguu yote na mikono. Kuna watu wanasema serikali inatuumiza. Sisi tumeishi hiyo maisha mnaishi na Raila. Naona Gachagua anacheza na serikali kutoa tumeno mbili nje hivi. Mimi nataka kuambia Kindiki na President William Ruto. President wetu ni William Samoei Ruto. Deputy wake ni Kithure Kindiki. Tulikuwa tumekaa kutoka 1963 tukiwa opposition na Raila Amolo Odinga. Sasa hii tuko kwa serikali. Lakini nataka kuomba serikali hivi. Na nataka kumuomba Kanja, ndugu yangu, rafiki yangu. Nataka kumuomba Professor Kindiki, Deputy President na president wetu. Wahindi wamekuwa waizi sugu. Wahindi wanaibia akina mama wale wazee wameisha. Sasa kuna mama hapa anaitwa Rosemary. Anaitwa Rosemary, sijui Rosemary, sijui nani. Niliona huyo mama kwa Citizen. Mama alichukua 150 million akapewa nyumba na Muhindi. Wakati amemalizia hiyo nyumba, Muhindi alikuja akamtoa na akaweka wakora hapo ambao watazuia mama asiingie pale. Nataka kuambia ndisi hao hapa OSPD wa hapa town Nairobi. Vile mnafanyia huyo mama si vizuri. Mimi ndio nateteanga askari. Lakini kuna mahali askari wakifanya makosa nakataa. Yule msichana ako hapa ni Mmeru kama mimi. Huyo mama anadhulumiwa kwa nini? Ako na makaratasi vile alichukua loni. Mahali aliweka loni yake inaonekana ni nyumba ya Muhindi, na huyu Muhindi inaonekana ametoa huyo mama. Huyo mama amezunguka koti zote. Nataka kumuomba Martha. Nataka kumuomba Amini. Amini wewe, Wakenya wengi wanajua wewe si mtu mbaya. Amini, chukua kesi ya huyu mama. Huyu mama Rosemary anateseka. Huyu mama ataanguka kwa njia. Na kwa nini huyu mama ateswe? Pesa inaonekana alichukua Equity. Equity wenyewe wanahurumia huyu mama. Juu wanaona mama aliweka pesa mahali inafaa. Lakini huyu mama ananyang'anywa. Sasa ukipatana na Rosemary ni mtu alikuwa na pesa. Yaani mimi huyo mama nimemnunulia chai nikamhurumia sana. Kwa hivyo naomba serikali yetu, tuna support serikali, lakini naye serikali isijaribu isupport Muhindi. Kwanza hao Wahindi wananyang'anya huyu mama ni wezi. Nataka kuambia Wakenya saa hii mama amenyang'anywa 150 million, na saa hii mama amepelekwa kotini na serikali yetu ati yeye ndiye anataka kuua Muhindi. Hii ina make sense kweli? Na nataka kuambia Ndoro kazi, usimamie tauni na njia ya akili. Huyu mama anaumia, kila Mkenya anamhurumia. Usiharibu serikali yetu. Sasa ndio mtoto wetu amepewa nafasi, tunafaa tuongeange ukweli vile Kindiki anapenda ukweli, tuongee ukweli vile Kanja anapenda ukweli. Amini, nataka kukuomba faili ya huyu mama ichukue leo hii. Utaona mama ananyang'anywa pesa yake. Kuna haja gani Muhindi achukue pesa ya huyu mama alafu takataka ya Muhindi iende nayo ng'ambo? Huyu takataka ya Muhindi pesa inaingiaga kwa akaunti yake akitoa, alafu huyu mama hana hata chai, hawezi jinunulia hata chakula, watoto wameacha shule na alikuwa anafanya kazi yake. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu, huyu Rosemary apeane makaratasi yake kwa Amini. Na mimi nataka kuambia Amini, watu ni wengi wanataka kuleta huyo mama, lakini wewe ni mwanaume, ita mama na simu yako usikize mama, usike hawa Wahindi. Kwani Wahindi ni nini? Kenya itaanguka tukiogopa watu juu wako na pesa. Hiyo makosa si ya president, hiyo makosa si ya deputy president, hiyo makosa si ya Kanja, hiyo ni makosa ya askari ambaye anatumika hapa na OCPD, anafikiria kunyanyasa mama kama huyo. Hapana, mimi leo hii naomba serikali ichukue hatua kulingana na vile iko. Huyu mama atolewe kotini na apewe mali yake. Sisi tuko juu ya kutetea haki. Nilisema nitatetea kila mtu, uwe Mkamba, uwe wapi, bora unaishi Kenya. Hata kama wewe ni Muethiopia ama Msudanese, bora unalipa ushuru hapa Kenya. Na mimi niko ndani ya serikali saa hii.